Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinatV. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, nimefurahi sana jioni hii ya leo kukutana tena na Dalila. Ni kati ya waimba singeli ambao kwa mwaka 2025 walitikisa sana, walifanya vizuri sana, na sasa hii ni 2026 nimekuja kujua kwamba kajipangaje na huu mwaka, mashambulizi yatakuwa yale yale kama mwaka jana au kwenye huu mwaka kuna nini kitakuwa cha special sana. Mambo vipi Dalila?
Poa, niambie.
Mzima lakini umetikisa sana mwaka uliopita.
Mzima kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Kabisa. Hongera sana.
Asante.
Niambie mwaka 2025 kwako ulimalizika kwa namna ipi? Mafanikio na kila kitu.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka 2025. Mwenyezi Mungu alinipa shoni nyingi, nilifanya kazi, hata show zenyewe ni chaka tu chaka. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya show zinaonekana, lakini sisi ambao tushazoea chaka tu chaka ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Kabisa.
Yeah.
Tumeingia 2026, mambo ni mengi, muda ni mchache. Niambie mpaka sasa hivi 2026 kipi ambacho umewaandalia wa mashabiki zako ambao kila kukicha wanakufuatilia wewe Dalila?
Kwa kweli 2026 hii namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakumbuka ilikuwa inaingia tarehe 1 mwezi wa ngapi wa kwanza. Nilipigwa na homa ghafla, nilikuwa na show Mikocheni. Niliumwa sana lakini Mungu alininyanyua. Mpaka hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu, na ya 2026 na imani Mwenyezi Mungu atanipambania, nitazidi kwenda mbele. Wanapokanyaga wajue Dalila yupo nyuma. Sisi ni watu wa chaka tu chaka. Tukionyesha na sisi tutakuwa kama wao, lakini dharau zisiwepo. Mimi napenda sana kumheshimu mtu, sipendi katika maisha yangu dharau.
Kwa kumbe wasanii pia mnadharaulika mkiwa mnafanya hizi show za chaka tu chaka.
Wasanii tunadharaulika, kuna muda hatuheshimiki, kuna muda ndio hivyo. Ya hasa ukifika katika mastage huko, kuna muda mtu anakuzomea tu, kuna muda yani hivyo. Lakini ukija kuangalia ushapewa pesa za watu, utafanyeje? Unavumilia kinachotokea, unamkabidhi Mwenyezi Mungu.
Au ushakuzomewa kwenye show?
Sijazomewa, sijawahi kuzomewa. Yani hapo ndipo napo sijisifu. Huko napokwenda mikoani, mimi show zangu nyingi ni za mikoani. Sijawahi kuzomewa na nikifika watu wananitika vizuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasaidia. Yeah.
Kuna moja ile ilikuwa si kama ni bango, si ilikuwa nini? Usibishani na muuza vijora, si ile ilikuwa ni nini ile?
Yaani ile ni nyimbo yangu ambayo naipenda sana. Nilivyoanza kuimba singeli, ile ndio nyimbo yangu. Nisishindani na wewe mkopa vijora, Nisibishani na wewe mwazima mawigi.
Wewe ni mkopaji.
Ushamba wa mapenzi mwenzako mi sina, ushea mabwana hizo habari sina. Yaani mimi ndivyo nilivyo. Kushesha mabwana kwangu siandafiri kwa kweli. Yeah.
Wewe.
Ndivyo nilivyo.
Dalila tena. Dalila, niambie kwenye mwaka 2025 star yupi ambaye alikuja akakiki akakufurahisha ukasema huyu kwangu alikuwa ananifanya nacheka na furahi?
Yaani kwa kweli 2025 mimi marafiki zangu wa singeli wanaume ni wengi sana na wengi ni mastaa. Na siwezi kumsifia mtu mmoja, lakini mtu ambaye nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunashuti nyimbo Pateni, aliniambia dada Dalila, nisipotoka mwaka huu mimi naacha kuimba singeli.
Kabla hajatoka
Kabla hajatoka. Yaani siku nilikuwa naye hivi ana kwa ana tunaongea. Aliniambia dada, kama sijatoka katika singeli mimi naacha kuimba mziki. Nikaambia anayempambania mtu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usijikatie tamaa, bado wewe ni mdogo sana. Ya vitu kama hivyo. Na marafiki ni wengi, mastaa ni wengi sana. Yaani siwezi kuwataja, ni wengi na nawapenda kama wanavyonipenda mimi.
Kabisa. Umemwona star mwingine huyo Mama Shee, ulimuona na misamba yake? Alafu kwenye shughuli zako sioni kama unamwalika wewe. Huko mkoani hawamuhitaji Mama Shee.
Ujue mimi kwa upande mwingine, yani Mama Shee sijawahi kumfuatilia sana. Kwa sababu Ye ni mtu wa misamba afu mimi ni mtu wa singeli. Kuna baadhi ya watu wanaomfuatilia afu na mimi niko busy na mambo yangu. Nikikufuatilia naangalia mara moja na napita zangu. Ila wasanii wa kiume nawafuatilia sana kwa sababu wengi ni marafiki zangu. Ya, na hasa wale ambao tunawasiliana, tunapigiana simu, wasiponiona Dalila mbona kimya hivyo. Nashukuru sana kwa upeo huo wasanii wa singeli wa kiume. Kwa kweli hakuna msanii wa kiume wa singeli ambaye ananichukia. Sijui lakini wengi mimi niko nao sawa.
Kabisa.
Yeah.
Mwaka umeisha vizuri. Uhusiano la Harmonize na Kajala limerudi upya, mji ukatikiswa kabisa. Wewe baada ya kuona zile picha na nini na nini na kusikia wamerudiana, ulijisikiaje? Kwanza nataka kusikia kutoka kwako.
Ujue kwanza kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Mimi hata kama nikichukia mahusiano yao mimi hainisaidii chochote. Kikubwa ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu mahusiano yao yamerudi kwa nini? Kwa kasi. Na Harmonize alifanya vitu ni vingi sana vya kumkomoa labda Kajala, na Kajala alifanya vitu ni vingi vya kumkomoa mpenzi wake. Lakini Mungu akishakuandikia sehemu iliyokuwa sahihi, itabaki kuwa sehemu iliyokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu angekuwa hajaandika kwamba wale kurudiana, wasingerudiana. Yote ni Mwenyezi Mungu ndo anayefanya vitu hivyo mpaka kurudiana wao. Kilichobaki sasa wafunge ndoa, sio kufanya fanya mauchafu uchafu yao kuzinizini. Hicho mimi ndo nachowasii, wafunge ndoa, maisha yaendelee, vitu kama hivyo.
Unatamani kuiona ndoa ya Harmonize na Kajala?
Natamani sana sana.
We, Dalila utaenda?
Mimi kwa sababu ni msanii, ujue mimi marafiki wanaonialika ni wengi sana. Kwa sababu hata kama Kajala hanijui, Harmonize hanijui, lakini kuna baadhi ya alokuwa pembeni yao ananijua, ataniambia Dali, kwani mimi naenda shughuli ngapi? Naenda shughuli nyingi sana, lakini kuna mastaa wengi hawanijui. Lakini kwa 2026 mkali wa singeli ni mmoja tu, Dalila wa Oman, hakuna mwingine tena. Yeah.
Dalila. Napenda sana namna unavyojiaminiga Dalila. Penzi hilo limerudi na unaliombea kwamba na waoane sasa, kuachana kule, wewe sio vitu ambavyo unapenda kuviona tena kwenye huu mwaka.
Ujue kwanza washakuwa ni watu wazima. Mtu ukishakuwa mtu mzima, kwa sababu ukifanya vitu vya kwanza ukija kuangalia Kajala ana mtoto, Kajala ana mjukuu. Unapofanya vitu vya hofyo hofyo, yule mtoto mnamjengea vitu gani? Mnamjengea vitu ambavyo havina maadili kwa Mwenyezi Mungu au maadili ya baadaye. Kwa sasa hivi Kajala sio mtoto mdogo, mpenzi wake sio mtoto mdogo. Cha kufanya wakae chini, watulie, wasisikilize maneno ya watu. Maana kuna watu wengine wanapotosha. Harmonize alikuwa analia hadi kwenye stage kwa sababu ya Kajala. Iweje tena leo uje usikilize mtu anakuambia kitu gani? Mimi ninachomwambia kwa sasa, waangalie kwanza maisha, waachane na mambo ya kitoto, washakuwa ni watu wazima, wapambane, waangalie maisha yao yanaendaje, majivuno waache, hivyo tu ndio kitu kinachotakiwa hapa duniani.
Kabisa. Kumekuwepo pia na maneno ya kurushiana Mwijaku na Dudu Baya, lakini yote yamesababishwa baada ya mke wa Said Fella kuzungumza bana, mume wangu anaumwa, alisha kusaidia wasanii huku nyuma na nini. Dalila, wewe ni mzungumzaji mzuri kwa upeo wako tu kwenye hichi kinachoendelea sasa hivi, wewe una nini cha kuzungumza kati ya haya maneno, na wewe ukizingatia pia yule bado ni mgonjwa, una nini cha kuzungumza?
Asante sana. Ujue kwa sasa yule mtu ni mgonjwa. Hata kama mtu alikufanyia vitu vya ajabu ambavyo havistahiki kufanyiwa binadamu, kwa sasa yule mtu ni mgonjwa, msimfanyie vitu ambavyo havifai. Kwanza unapomfanyia kitu ambacho cha masimango, au labda alikuwa kipindi hicho yuko mzima kwa na majivuno kwa anaringa, hivyo vitu viweke pembeni. Kwa sasa hivi angalieni ni kitu gani ambacho kinachomuumiza yule mtu. Mpeni faraja katika nafsi yake, mpeni maneno ya kumfariji. Sio una kazi ya kumkandamiza tu, mkandamiza. Wewe unamkandamiza mwenzako, ushakuwa nani? Wewe unamhukumu mwenzako, wewe alokuhukumu nani? Wewe unamhukumu mwenzako, ushakuwa nani? Yaani una kazi ya kumhukumu binadamu mwenzako. Ukija kuangalia binadamu mwenzako anaumwa, afu hapo hapo bado unamjazia maneno ambayo ya kuumiza ndani ya nafsi yako. Je, ukifanyiwa wewe hivyo utajisikiaje? Kwa sababu gani? Unapomfanyia mwenzako kitendo ambacho sicho, kama tudini tudani. Ipo siku na wewe utaumwa, utafanywa hivi, utarizika. Hebu mfariji mwenzenu. Hata kama wale ambao walimsaidia kwa sasa hivi hawamsaidii, warudi tena wamsaidie, waendelee kumsaidia. Mafungu yao, swabu zao wataenda kuzikuta kwa Mwenyezi Mungu, sio hapa duniani. Dunia hii tunapita tunaiacha. Utamfanyia mwenzako vitu ambavyo havina nini sio anaita, nashindwa hadi kuongea. Yaani unapomfanyia mwenzako kitu ambacho sicho, utaenda kukikuta kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unapofanya wema hapa duniani, wema wako unaanzia hapa hapa duniani. Lakini una kazi ya kumsema sema mwenzako, sio alivyokuwa mwanzoni, alikuwa anaringa anafanya nini? Ya nini sasa? Haisaidii kitu chochote. Cha kufanya sasa hivi ni kumsaidia ili akae sawa kama mwanzoni alivyokuwa sawa. Kwa sababu kumkandamiza mwenzenu huku anaumwa, mimi kwa kweli naumia sana ndani ya nafsi yangu.
Kwa hata hichi ambacho Dudu Baya anakifanya wewe haupendezwi nacho.
Ujue Dudu Baya anapenda kulopoka lopoka sana. Dudu Baya anapenda kuongea vitu ambavyo havina maadili. Unajua mwenzako anapoumwa, hata kama alikufanyia vitu ambavyo sio sahihi, usimhukumu. Kwa nini umhukumu binadamu mwenzako? Kwa nini umhukumu binadamu mwenzako wakati bado wewe uko hai? Je, wewe ndio unaumwa, mtu anakuhukumu, wewe utajisikiaje? Tuacheni na mambo hayo. Hasa nyinyi wasanii vigogo kina sijui Dudu Baya sijui kina kitu gani. Acheni mambo hayo, mfariji mwenzako anapoumwa, acha kumkandamiza mwenzako akiwa katika hali ile. Mambo gani haya? Hii ni dunia tu, tutapita, tutaiacha. Hata uwe na mabilioni na matrilioni, tutaiacha tu hii dunia. Ni mambo ya kupita tu. Mfariji mwenzako, msaidie. Hutaki kumsaidia, tulia, sio kumuongelea mamitandaoni vitu vya ajabu ajabu. Why? Kwa nini mnafanya vitu vya ajabu ajabu? Kwa kweli mimi sijapendezewa bwana.
Dalila naona pia ni kuna namna ambavyo hajapende Fella, lakini wewe mnafahamiana, kuna namna yoyote unamjua Mkubwa Fella?
Mkubwa Fella anamjua vizuri na ananijua vizuri. Sasa kama ananijua vizuri ndio maana naumia. Kwa nini unamkandamiza? Kwa nini inakuwa hivi? Hebu unapomsaidia mtu msaidie kwa moyo mmoja, sio kwa masimango. Hutaki kumsaidia mtu, acha, sio kumuongelea vitu vya ajabu, sio alikuwa hivi, sio alikuwa hivi. Ya nini sasa? Mbona wapo watu waliomsaidia wamepumzika, eh? Hatujasikia sio wakimuongelea mbovu mbovu. Kwa nini umuongelee mwenzako mbovu mbovu ambazo hazina msingi? Au alafu ukija kuangalia hapo una hema bro. Unajifanya wewe ndio sijui umeibeba dunia nzima hapa. Acha namna hizo bwana. Tuandafi mambo ya kijinga kijinga. Unapomsaidia mtu msaidie, utaki kalale mbele, sio kumsemea semea mtu mtandaoni. Kwa kweli mimi sijafurahishwa na hicho kitendo.
I say tuzungumzie pia sasa kwenye huu mwaka ambao 2026, una kipi ambacho unakuja nacho kwa mashabiki zako? Tumezungumza vitu vingi, waambie mashabiki zako pia.
Ya kwa 2026 nawaahidi mashabiki zangu sitowaangusha. Najua ni wengi sana tunatembea mikoani kwenda kutafuta riziki, na imani naanzia hapa Dar sasa hivi. Wale wote ambao mnaniambia Dalila tunaomba tuende huku, tuende huku, wote nimewasikiliza. Sisi sio watu, yani sio watu wa kujivunia vunia. Unakuta mtu kanunua kijigari chake anakitangaza mtandaoni. Kila mtu ana mali. Wengine hatutaki tu kusema, kila mtu ana mali zake. Lakini mambo ya kujisikia na kujisikia sijui mwenzako anakupigia simu, msanii mimi nakupigia simu eti unaangalia mara mbili mara mbili. Alafu nikija kuangalia mimi unaniita bosi mpaka sasa hivi. Alafu nakupigia simu mara mbili mara mbili unajikuta wewe ndio star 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 guys. Si ndio tumeanza kwa mastar. Acha na ustar, angalia una pesa. Sio kila mtu tukisema kuonyesha na si vitu ambavyo tulivyokuwa nao, yani wote tunakuwa sawa. Hata ukiwa star namna gani hunipiti ngo, tabaki sawa sawa. Unapokanyaga na mimi nipo, unapotoka na mimi nipo. Msanii wa singeli wa kike star wa sasa hivi ni Dalila Oman, hakuna mwingine. Wengine watafuata nyuma yangu.
Hatari hatari, wengine watafuata nyuma ya Dalila. Si maneno yangu, mimi nimenukuu kutoka kwake. Mimi naitwa Mr. Ma Promo kutoka BinaTv. Endelea kutusapoti, endelea kutufuatilia mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.